Pastor Haron Chumba anaelezea siri ya maombi yaliyochelewa kujibiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ni siku iliyo njema. Mungu najua Mungu anabariki na akawatenda mema, na Mungu alinde kila mmoja katika boma. Na siku ya leo kila mmoja tunasema Mungu amlinde na ajue udhamana wa Mungu. Unajua kila mtu, Mungu akilinda mtu na ajue udhamana wa Mungu inakuwa jambo mzuri sana, na Mungu ajitukuze katika familia yenu, na Mungu aonekane na sifa na utukufu ikiweza kumrudia. Siku ya leo niliangalia, nikajiuliza maswali, nikauliza Mungu, kwa nini maombi ya watu, kwa nini jibiwi? Inaweza kuwa ulijaribu kuomba kitu kwa Mungu lakini hukupata jibu, ukalia sana, ukafunga, lakini hukupata jibu. Ile maombi ambayo ulitaka, ile maombi uliombea, uliomba, ukafanya mambo zako, ukafunga, lakini maombi ikufika kwako. Hama kwa sababu hiyo maombi kwa nini ikujibiwa? Leo niko na solution na Mungu wa mbinguni anaenda kuwatenda mema. Leo nataka tuingie ndani kabisa tuangalie ni kwa nini unaomba maombi yako inakataa kujibiwa. Ni kwa nini unafunga hata mifungo lakini maombi ijibiwi. Leo kuko na jawabu na kuko na solution, na Mungu wa mbinguni anaenda kutujibu leo. Na wakati Mungu atatujibu, furaha ndani ya mioyo zetu na sifa na utukufu irudie Mungu. So tuombee neno na Mungu ajitukuze kadri ya mapenzi yake, na sifa na utukufu ikaweze kumrudie. Ni asante, ni asante mfalme wa mbingu na nchi. Wewe ndo Baba, wewe ndo Mungu, na hatuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova. Leo unasema, leo unatuuliza ndani ya mioyo zetu, kwa nini tunaomba maombi mingi inakataa kujibiwa? Mungu wa Israeli, leo unaenda kutupea jibu kupitia kwa neno lake Bwana. Mungu tunakushukuru, tunasema ni asante. Bariki neno lako siku ya leo. Bariki mtumishi wako Bwana, ili akikuja kunena Bwana majeshi, asinene kando ya mapenzi yake, wali kwenye mapenzi yako Bwana majeshi. Na kushukuru kwa sababu ya neno ya leo. Mungu unatupakulia chakula, wakulaji tushajiandaa Bwana. Ni wakati wako Roho Mtakatifu akashuke akatenda kadri ya mapenzi yako Bwana majeshi, na sifa na utukufu Jehova ikaweze ikakurudie. Na tunabariki neno, tunabariki mtumishi wa Mungu, ili tusinene kadri ya mapenzi yetu, ikuwe ni mapenzi ya Mungu, na sifa na utukufu iweze kurudia Mungu aliye juu mbinguni. Amen, amen. Ujumbe wangu siku ya leo ni hii: kwa nini wakati tunapoomba, kwa nini hatupati jibu? Wakati tunapofunga tunasema kwamba li wiki tumefunga, ni wakati tumaliza kufunga hivi jibu itujapokea hiyo jibu. Leo tunataka tuingie katika kitabu itupe ukweli. Kwa nini wakati wote tunaomba hatupati jibu? Kwa nini? Kwa nini? Hata mimi niko na question mark. Nataka kuomba kitu ifike kwa haraka iwezekanavyo, lakini hiyo kitu ifiki, wewe bado uko pale. Ndio ukiangalia sana ndio unaona wakati maombi mengi sana inakataa kupita ama kufika kwa Mungu direct. Hapo ndo watu wengi wanakata tamaa, wanasema oh, niliomba hii kufika, nikaomba hii kufika, siwaze mimi nikaenda hii mambo ingine basi. Lakini la asha, leo tunaenda kuchambua tujue Mungu anatuambia nini katika Bible yake. Fanya hii na fanya hii na fanya hii, na Mungu afanye nini aweze kujitukuza. Na leo tunasoma katika kitabu ya Danieli. Amen. Tunasoma katika kitabu ya Danieli ni 10:6, si ndio mtumishi wa Bwana?
Danieli 6:10.
Danieli 6:10, hapa ndo tunaenda kusoma tujue ukweli. Kwa nini maombi yetu ipenyi? Kwa nini? Yesu mtumishi wa Mungu, tunaweza anza sasa.
Danieli 6:10.
Yes.
Akapiga magoti mara tatu kila siku
Akapiga makoti mara tatu kila siku.
na kumshukuru Mungu wake kama alivyokuwa akifanya hapo kwanza.
Akashukuru Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Akashukuru Mungu wake vile alipofanya hapo awali kwanza, kumaanisha kwamba Wakati unaenda mbele za Mungu, unapiga maombi, unapiga makoti, unashukuru huyu Mungu. Ehe, mtumishi wa Bwana.
Mwanzoni mwa maombi yako
Mwanzoni, ehe, mwanzoni mwa maombi yako, ehe,
amri ilitoka,
amri ilitoka,
nami nimekuja kukujulisha,
nami nakukuja kukujulisha,
kwa maana wewe unapendwa sana.
kwa maana wewe unapendwa sana. Nataka nikuambie siku ya leo, wakati uko pale unaomba mbele za Baba, uko mbele za Baba, unafunga kila kitu hitaji, hadi hiyo maji ambayo unaona pale hatutumii, hadi hiyo chakula kwa pale hatutumii, lakini neno nasema kwamba unapendwa sana na Baba. Mungu anakupenda sana. Ehe, tuendelee mtumishi wa Bwana.
Tunaenda Danieli 10:12.
Tunaenda Danieli 10:12. Ehe, tuendelee mtumishi wa Bwana.
Ndipo akaniambia,
Ndipo akaniambia, ehe,
usiogope,
usiogope, Danieli, usiogope, ehe,
kwa maana tangu siku ya kwanza
kwa maana tangu siku ya kwanza
ulipoweka moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu,
ulioweka moyo wako ufahamu na kunyenyekea mbele za Mungu, uko pale ulinyenyekea mbele za Bwana. Mungu anasema usikuwe na wasiwasi, usiwaze jambo lolote, kwa sababu wewe unaweka moyo wako mbele za Bwana. Ehe.
tangu siku ya kwanza ulipoweka moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa,
Ehe. Yes. Maneno yako alisikiwa. Kumaanisha leo wale ambao wanaomba mbele za Bwana, Mungu anaona kwamba hii maombi sijajibiwa. Hapana, nataka nikuambie leo maombi yako ilijibiwa, ni kwa maana Mungu anakupenda. Yes, tuendelee.
nami nimekuja kwa sababu ya maneno yako.
Nami nimekuja kwa sababu ya maneno yako. Yes, Mungu anatumana kwa sababu ya maneno yako. Leo wewe ambao ulikata tamaa, ukisema ya kwamba unafanya mambo yako ikui ifanikiwi, unafanya kila kitu, unaenda mbele za Bwana unaomba, lakini upate jibu. Lakini leo Bwana anaenda kukujibu, Bwana anaenda kukamilisha ile ambayo uliomba miaka enda miaka rudi, ijalishi na kama muda gani, lakini today is your time for you. Yes.
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21.
Oh my God. Lakini mkuu shetani, Bwana Yesu apewe sifa. Huyu mtu naongelea about Danieli. Danieli wakati alishikwa akawekwa kwa tundu la simba. Oh my God. Biblia inasema leo Danieli aliomba mara tatu kwa siku. Hakuondoka katika msalaba. Danieli alisimama katika msalaba akijua ya kwamba kupitia maombi hiyo ndo atapata solution, kupitia maombi hiyo ndo atapata jibu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unanyenyekea mbele za Bwana, ni ufahamu unatafuta, ni neema unatafuta, ni nguvu unatafuta. Lakini swali yangu siku ya leo, wakati unatafuta ufahamu, unakataa kuiona, unakata tamaa. Lakini leo nikuambie, leo usiondoke katika msalaba, maana msalaba inabeba ushindi, msalaba inabeba nguvu, msalaba inabeba neema. Usiondoke katika msalaba, nyenyekea kama Danieli. Bwana apewe sifa. Danieli aliomba asubuhi akiamuka. After kuomba asubuhi, akakuja tena akaomba tena mchana, akaomba jioni. Neno nasema leo Danieli akaondoka katika msalaba, aliomba mara tatu kwa siku. Na mimi nikwambie leo, simama kama Danieli. Ukisimama kama Danieli, utaona neema ya Bwana, utaona nguvu ya Bwana. Mungu wa Danieli leo anakuja kupigania, maana alisimama na Danieli, inabaki ni wewe sasa. Bwana Yesu apewe sifa.
Wakati Danieli aliomba siku ya kwanza, Biblia inasema ya kwamba Mungu alisikia.
Katika kitabu cha Danieli tunaona mfano wa mtu aliyemtafuta Mungu kwa moyo wote. Danieli alifunga na kuomba kwa siku 21, akimlilia Mungu asikie sauti yake. Lakini jambo la kushangaza ni hili.
Mama uko hapa, mama mjane, uliomba ukaomba. Kijana kwa mahali hapo unatafuta kazi, uliomba ukachoka. Bwana apewe sifa. Tangu siku ya kwanza wakati Danieli alishikwa akarushwa kwa tundu la simba, Biblia inasema leo Danieli aliomba siku ya kwanza, lakini maombi ya Danieli, Mungu alisikia maombi. Huko pale uliomba, Mungu alisikia maombi yako, lakini swali yako ni kwa nini maombi yako haijajibiwa? Oh my God, kwa nini Mungu hakusikia maombi yako? Leo nikuambie, leo Mungu alisikia maombi. Wakati Mungu alisikia maombi, akatumana kwa sababu yako. Haleluya! Nakuambia leo maombi yako Bwana alitumana, maombi yako Jehova ashatumana leo. Ijalishi ni nini ulipitia, changamoto yako ni gani, lakini leo maombi yako inajibiwa leo. Maombi yako inajibiwa leo. Mama unahangaika kutosha, kijana unalia kutosha, lakini from today Jehova anajibu maombi. Vile alijibu Daniel maombi, hata wanajibiwa leo. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Mungu alisikia maombi ya Danieli, Mungu alitumana malaika kwa Danieli, ndo Danieli apata habari ya kwamba Mungu ako pamoja na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wakati malaika waliteremka,